Pisi fulani alikuwa mweupe hivi kama nakumbuka.
Ah, yule demu mwembamba kidogo.
Eh. Sasa kumbe yule mwanangu yule demu yule wa Nukta. Nukta yaani yule demu kamtongoza Nukta, demu kaingia laini. Umeona? Na demu kamkubalia. Wapo kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi kuna mahusiano na Nukta.
Mm.
Ah. Mjomba naye ana moyo yule. Alafu mbona kila siku tuko naye hata hatutambulishi mwanangu.
Mm. Sema yeye hajakwambia. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui chochote. Ile bahati mbaya tu nimekaa na brother Nukta ndo ananielekeza. Bwana yule mtoto mimi sasa hivi ndo my wife, ndo chula wangu. Mtoto nimemuingiza kwenye line yule kakubali. Na kale katoto tunaona kashamba kashamba ka kijijini.
Haya, yule anaonekana mlangi, sijui mlangi yule.
Mm.
Oya. Sasa imekuwaje sasa?
Rafiki yangu, hiyo issue imetokea ghafla tu yani. Na ndio maana nimechukua maamuzi ya kuja kutoa kule gengeni mpaka hapa. Tujue tunafanyaje kuhusu hiyo issue.
Huyu ndo yule ambaye alikuwa ni anaishi kwa mama yule pale jirani.
Ndio yule alikuwa anakuja kununua pale mahitaji gengeni.
Wewe unazingua ujue, unajua unaniletea msala ujue. Hii issue mpaka mimi hapa itanihusu sababu wewe ni mtu wa jirani na mimi.
Yule kama sio Msukuma basi Mang'ati.
Ah, blaza, ushawahi kuona Msukuma mweupe namna ile? Au Mang'ati mweupe namna ile? Afu sio kweli mwanangu. Yule kama sio Mlangi basi atakuwa Mnyaturu au wanasemaga sijui Msambaa. Mm.
Kama Mlangi Mnyaturu mimi sielewi. Ndugu yangu hapa.
Mm.
Hapa kuna embe dodo moja. Sasa sijajua tunagawanaje.
Ah, hizo tatu zangu hizo.
Alafu mimi nachukua dodo moja.
Ah, dodo langu na hizi zingine mbili. Wewe kwenu kuna maembe.
Acha tamaa, mimi nachukua hizi mbili. Wewe nakuachia dodo moja.
Ah, basi hizi hapa zangu. Sasa nipe na mfuko sasa mimi hapa.
Sikia rafiki yangu, huu sio muda kulaumiana. Huu ni muda wa kukaa kushauriana. Tunachukua uamuzi gani ili tuepuke na hili tatizo.
Oya. Mimi hapa naona unaniletea chefu, unazingua. Ushaelewa? Wewe unaita vibinti mara kwa mara. Umeona huu msala? Huu msala mimi nakwambia hauchomoki kizembe. Tunafanyaje sasa?
Sasa hapa kuna wazo limekuja kichwani. Sijajua zuri au baya. Huyu sasa tumwache apumzike. Na tuhakikishe humu ndani watu wasijue kama kuna tatizo hili. Sababu saizi hapa mimi sielewi, maana kichwa hiki kimeshachanganyikiwa, sielewi moja wala mbili.
Oya. Tusiletiane chefu mwanangu. Ushaelewa? Sasa sikia, mimi nimeacha kibanda wazi. Nageuka. Fikiria afu na mimi nafikiria tunafanyaje.
Sawa mwanangu, usinitelekeze mwanangu, mimi nakutegemea.
Fresh.
Ah, poa ndugu yangu. Mimi nawahi nyumbani kwanza.
Ah, fresh. Ngoja mimi nimwahi hapa unani.
Nani?
Mwe mshikaji wangu mmoja tunaenda leo, tunataka tuende sokoni kidogo, kuna mambo tunafuatilia.
Kuvua mjaendaga tena kule kuvua kutanda?
Ah. Tushachaka kitambo, samaki zishaisha si unajua?
Ah. Basi poa kaka, mimi ngoja nifike nyumbani hapa.
Fresh, sema msalimie na nili dada yako.
Sawa.
Poa.
Nani?
Meli.
Nakuja.
Unafanya nini?
Nakuja.
Mbona umechelewa? Nini? Kuna shida gani?
Hamna, tuongelee tu nje hapo.
Nataka niingie. Humo ndani kuna nini? Kuna mwanamke wako huko?
Hapana.
Kwa nini tuongelee nje? Siku zote tunaongelea hapa nje. Mbona unanifanyia mambo ya ajabu?
Hapana Meli, kuwa mwelewa. Nimekwambia tuongelee nje hapa.
Tuongelee hapa nje. Haya poa, utanitafuta.
Meli.
Alihisi aibu na kukata tamaa, kwani jamii ilimwangalia kwa macho ya huruma au hofu. Alijikuta akijitenga, akihisi upweke mkubwa. Siku moja akiwa safarini, alianguka katikati ya soko